Nitaandamana nawe Bwana wangu, utakapokwenda nami nitakuwepo, na mapito yako nami nitayapitia. Siwezi kukuacha maishani mwangu, na nitaandamana nawe popote. Utanikana Simoni mwana wa Yohana, mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, kabla jogoo kuwika, utaniacha peke yangu nitakapokuwa kizimbani. Wasema wanipenda, lakini moyo wako uko mbali nami. Utanikana Simoni mwana wa Yohana, mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, kabla jogoo kuwika, utaniacha peke yangu nitakapokuwa kizimbani. Wasema wanipenda, lakini moyo wako uko mbali nami. Kati ya wenye dhambi mimi wa kwanza, dhambi zangu kama mchanga wa bahari, nimetanga mbali na uso wako, nipokee Bwana, ninarudi. Niliyoyaona ya faida kwangu yamegeuka kuwa ubatili mtupu. Najutia niliyoyatenda nilipokuwa dhambini, nisamehe makosa yangu, kwa mkono wako nifinyange upya, univue utu wa kale, univike utu mpya, unipe nguvu mpya, nitembee nawe siku zote. Najutia niliyoyatenda nilipokuwa dhambini, nisamehe makosa yangu, kwa mkono wako nifinyange upya, univue utu wa kale, univike utu mpya, unipe nguvu mpya, nitembee nawe siku zote.
Alipokaribia Dameski,
Ikaangaza kote kote, nuru toka mbinguni ikaangaza kote kote. Akasikia sauti ikisema, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?" Ni sauti ya Yesu. Ukikutana na Yesu, mambo yote yanabadilika. Sauli njiani Dameski alikutana na Yesu, akaitwa jina Paulo, mshuhuda wa Kristo. Aliona mwangaza wa Yesu akabadilika. Ukikutana na Yesu, mambo yote yanabadilika. Sauli njiani Dameski alikutana na Yesu, akaitwa jina Paulo, mshuhuda wa Kristo. Aliona mwangaza wa Yesu akabadilika.
Mruhusu Yesu maishani,
Mwanga wa nuru yake uangaze ndani ya moyo wako, ukuangaze kote kote, ndani na nje atakubadilisha, utaitwa jina, wewe ni Mkristo, jina lenye thamani. Ukikutana na Yesu, mambo yote yanabadilika.
Sauli njiani Dameski alikutana na Yesu, akaitwa jina Paulo, mshuhuda wa Kristo. Aliona mwangaza wa Yesu akabadilika. Ukikutana na Yesu, mambo yote yanabadilika. Sauli njiani Dameski alikutana na Yesu, akaitwa jina Paulo, mshuhuda.